Katika mazingira ya kawaida inaonekana kwamba wala haina umuhimu.
Baadhi ya madaktari wa vituo vya afya vya mkoa huo wakizungumza na mkuu wa mkoa huo Dr. Muslih Hija alipotembelea vituo vya afya vya mkoa huo. Hivyo wamesema vituo hivyo vinakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi, uchakavu wa majengo, dawa na vifaa vya matibabu. Wamesema hali hiyo inachangia kutofikia malengo ya kutoa huduma bora kwa jamii, pamoja na wakati mwingine kusababisha malalamiko kutoka kwa baadhi ya wagonjwa.
Kwanza ni wafanyakazi kidogo, sawa. Alafu vile vile huduma zinaboreka kwa sababu hatuna vifaa, hatuna vitu vya kutendea kazi. Ukiangalia kama maabara hamna, na maana mtu lazima atoke ende sehemu nyingine, na wengine ambao mtu anaona tabu ile mtu hapa ende kule, aona bora anaona kama anadharau fulani, kwa sababu anaona huduma, anaona kitu cha serikali. Kwa hiyo tunaomba itusaidie katika huduma hizo, tuboreshe kituo.
Akizungumza na madaktari na wauguzi hao, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idrisa Muslih Hija amesema mkoa huo unafanya juhudi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kuyapatia ufumbuzi matatizo yanayowakabili ili kuendelea kufikia dhana ya kuimarisha utoaji wa huduma bora za afya hasa vijijini.
Lakini pia tunakupongezeni sana kwamba pamoja na mazingira magumu mnafanyia kazi, na magumu kweli, lakini bado mnaendelea kufanya kazi na mnahudumia watu wetu kwa hali hiyo hiyo mliokuwa nayo.
Wakati huo huo, mkuu huyo amekagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Jendele Cheju hadi Unguja Ukuu na kiwanda cha kusagia kokoto Kibele, ambapo katika hatua za mwisho za ujenzi wake. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.